Hi ladies and gentlemen, this is the Ivano TV and guys, you are highly welcomed to my channel. So guys, niko hapa kuwachanua kama kawaida. Remember, I'm a Kenyan currently in Saudi Arabia. So, kuna watu wamekuwa wakiniuliza kama wanaweza beba pesa Kenya. Yaani kama unaweza beba riyals Kenya. So, mimi nataka kuwachanua. Unaweza beba pesa Kenya, lakini maybe unaweza bakisha pesa za 2 months ama za one month ukienda Kenya, lakini exchange rate ya Kenya inakuanga very low. Imagine saa hii exchange rate ni 35 hapa Saudi Arabia. Unatoka na pesa yako ya mwezi mmoja hapa, unaenda Kenya, unaenda unapata exchange rate ya Kenya pale airport mostly inakuanga ikienda sana 21 ama 26. Aya, another thing, unaweza beba riyals ukiwa hapa Saudi Arabia kwa airport. Me, I normally talk about Saudi Arabia guys, other countries I don't know. So the other option yenye inaweza kukusaidia ukibeba pesa ya Kenya ni si uko Saudi Arabia, umetoka kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, maybe uko na pesa ya mwezi mmoja. Mostly nini destination ya kwanza ama ya pili inakuanga, destination ya kwanza inakuanga Jeddah Airport. Maybe unatolewa Dammam, Qassim, Jazan ama Riyadh, unafikishwa maybe Riyadh if I'm not wrong. So ukiwa kwa airport ya hata I think Riyadh kuna airport. So ukiwa kwa airport yeyote ya Saudi Arabia, hiyo pesa yako ambia, tafuta mtu hapo kuna kuanga na watu wengi sana wa security, hata polisi wanakuanga huko kwa airport. Waulize ni wapi kuna exchange pesa. So si uko na riyals, hizo riyals enda kwa hapo, utaonyeshwa mahali utaonyeshwa. Enda useme unataka dollars, unataka uexchangiwe from Saudi Arabia riyals to dollars. So hii ukishapewa dola sasa ndio utakuwa na bahati. Remember bado uko Saudi Arabia, maybe unaweza kuwa Riyadh ama Jeddah airport yoyote. So ukisha exchangeiwa from Saudi riyals to dollars, sasa hiyo pesa ibebe uende nayo Kenya. Usi exchange pale kwa airport ya Kenya, usi exchange hizo dola zenye umebeba kwa Jomo Kenyatta International Airport, hapana. Wacha utoke, toka kabisa, enda kabisa. Haya, ukishafika Kenya, enda kwa nearest bank, enda kwa bank. Haya, sasa ukifika kwa bank, peana hizo dola zako, useme unataka pesa ya Kenya. Si unajua kama shilingi moja ya Kenya iko na $133. So hapo ndio utakuwa na bahati. Sasa hapo utakuwa na pesa mingi sana. Lakini hii ya kusema, unajua watu wengi wamekuwa wakibeba pesa. Ati unabeba maybe pesa ya 3 months, unabeba cash ati unaenda kuexchange airport. Airport guys, rate inakuanga chini kabisa. Utakuwa umeenda hasara kubwa. Eh? Aya, option nyingine yenye niko nayo, mi naona kuliko kutuma pesa ukiwa umebakisha 3 months, hizo pesa maybe unataka uzikusanye zote zikuwe once. Hizo pesa wakati ambao unatoka hapo, hizo pesa utachukua simu kama uko na line ya STC, ujitumie hiyo pesa yako kwa M-Pesa. Utajitumia tu na line ya STC, ukitumia STC app, ujitumie kwa M-Pesa yako direct ama kwa bank account yako direct. Sijui kama mnanipata guys, lakini mimi nawaomba tafadhali, musiweke pesa mingi kwa nyumba za Waarabu. Pesa ya miezi mbili, miezi 2 za mwisho zinatosha, ama mwezi tu mmoja. Usiweke pesa mingi, Hao watu watakuja wakwambie umewaibia. Na ujue bado kubeba pesa mingi pale Kenya bado itakuwa ni riski. Kwanza dollars. Pale Jomo Kenyatta International Airport kuna wakora.
Wakora wamewagojea huko. Kuna wakora wengi wanajua kunusa pesa hata ukiwa umeiweka kwa matiti, hata kwa panti. Wananusa pesa, wanapata mahali iko. Eh? Wanakuwekea madawa hata wewe ushikanishi. Na tafadhali guys, ukifika Gulf, ukifika Jomo Kenyatta International Airport, pale airport ya Kenya, wacha kuongea ongea na watu wenye ujui. Gojea watu wako mpaka wafike. Usiongee na hata mtu akikwambia yeye ni mtu wa taksi. Wacha kubebwa na watu wenye ujui tafadhali. Tafadhali uambie familia yako wakuje na taksi. Pale airport kuna taksi mingi sana. Sijasema wao ni wakora, lakini usiitikie kubebwa na watu wenye ujui tafadhali. What if watakuwekea madawa ukiwa kwa gari alafu wakunyang'anye kila kitu. Hizi vitu zimekuwa zikiendelea. Eh? Mmekuwa mkiona mtu amefika Jomo Kenyatta International Airport ashakuwa crazy. Mtu ashakuwa wazimu na hakuna kitu amefanyiwa. Kuongeaongea na watu wenye ujui wachana. Watu wanajua mko na pesa, mmetoka majuu. Mtu ataenda akuwekee dawa, mtaenda kwa hoteli, atakuchunguza mpaka umwambie pin yako ya nini, ya account. Pesa zako zitaenda zote. Hata sio lazima watu wako wakukujie airport. We enda tu nyumbani direct. We, mimi naogopa jamani. Unajua watu pale airport wako wengi sana wakora. Eh? Ukifika pale airport jifanye wewe ni mtu unajua kwenye unaenda, jifanye hata hujatoka Gulf. Eh? Wewe ni mtu unajua kwenye unaenda, hata umetoka Amerika, umetoka Germany, eh? Na tukienda pale tuvae smart, eh? Hata wao watuogope, yani unavaa kiatu ya pesa mingi. We manzi, wacheni kusema ati vitu za Saudi Arabia ziko na pesa mingi. Pesa ni nini? Pesa ni maua. Kiatu kama ni ya thao moja. Kiatu kama ni ya 100 ya Saudi Arabia, hiyo ni 3,000 na. Vaa kiatu ya pesa mingi manzi, si ulikuwa unaosha choo, wacha watu wasione bado kama unaosha choo. Piga luku ukifika pale airport watakuogopa. Eh? Nunua kanguo hata kama ni ka 200 ya Kenya, that is 600, 6,000, ni 6? Yeah, 6,000 Kenyan shilling. Piga luku manzi, pesa huisha. Pesa zitaisha, utakuwa unakumbuka hako kanguo kako, eh? Kama ni nywele, kama ni wig, nunua wigi. Piga luku manzi mpaka wakushangae. Vaa goggles, eh? Piga ka makeup kidogo. Fikeni pale airport mkiwa mmepiga luku, msiniangushe. Kila mtu a download app ya Shein, ama unaweza enda ununue nguo mahali popote. Nguo ziko hapa. Ubaya wa nguo za Saudi Arabia zinakaanga tu mitumba. Unaweza enda upate nguo ni ya pesa mingi, lakini ukilinganisha na nguo ya 10 bob pale Gikomba. Hey, unaona hata afadhali hiyo ya Gikomba. Lakini Shein kuna tunguo tuzuri sana. Kwanza tu denim jeans dress, tu trousers za jeans, eh? Hata ukichanganyikiwa sana we nunua pujama. Watu wa Kenya hawajui pujama. Nimeona kuna Shein kuna pujama smart sana. Land pale na nini na pujama, kwani iko nini? Kwani kuna mtu alikuwa anakununulia manguo? Lakini ile nguo tu ulikuja nayo ndio unataka kurudi nayo? Hapana, tupige luku, tupige luku, waseme, hey, kwani mtoto wa nani alikuwa anafanya kwa ofisi ama kulikuwa kunaendaje? Ai, ile luku amechapa, eh? Hata ukitaka kuvaa nguo ya 10K hiyo siku yenye unaenda nyumbani, we vaa tu. Mi huwa mnanishangaza. Mnatakanga mkufe ndio mubaiwe nguo ya pesa mingi, muvalishwe kama mmekufa. Hapana, mimi nayo hiyo sitagoja. Nitavaa nguo yenye nataka wakati ambao niko hai. Ama ni aje wadau? Ai, we, mimi nitavaa hata kama ni ya five. Jivalishe kiatu ikue, hata kiatu unaweza nunua ya 1K. Nguo unaweza nunua ya 2,000, eh? Alafu utafute nguo yenye inakufit. Kuna shape yenye, kuna shapes za trouser, kuna shapes za dress, kuna shapes za miniskirt, kuna shapes za short, kuna shapes za three quarters. We dunga kitu yenye ita nini, ita kunini. Na hiyo siku kama wewe ni wa zile manini zinatisha, eh? Zile mafiga zinatisha, hiyo siku ukitoka kwa nyumba ya Mwarabu usivae hampaya, aimwambia hapana, mafi hadha mafi Kenya, wewe toka hivyo, eh? Toka kwa hiyo nyumba ya Mwarabu ukitesa, eh?
Unajua wengine wanafunikwa na hizi ma uniform, unapata hata mtu huwezi jua ni scarecrow ama ni nini, lakini the moment anatoa hizo, ai kai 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 kai, kimtu kimebeba. Sasa hiyo siku ya kwenda nyumbani, wewe usivae mahampaya, alafu mununue ka brown dry nywele, mnaweza jinini kama ni nini, wacheni niwaonyeshe. Shein kuna vitu smart. Kama uta manage kununua hizo, no, kama uta manage kununua brown dry, nunua kama hii kofia. Unaona? Kofia kama hii. Ukivaa hivi hata watu watajua kweli. Hii kofia ukivaa hivyo watu watajua kama umetoka nini. Mimi nataka mpige luku. Chani niwaonyeshe like for example. Mimi nataka mpige luku mpaka watu wawashangae. Ai, hawa wakuwa wanafanya kazi ya ukadama kweli, eh? Unapiga luku hivyo, eh? Hizi vitu zote mimi nanunuanga Shein. Mnaziona? Zote nanunua aki Shein kuna nitawaonyesha vile unaweza order nini. Unaweza nunua ma brown dry. Brown dry ni cheap sana na kwanza hii ni hot comb. Mnakumbuka zile hot comb tulikuwa tunaweka kwa makaa? Lakini hii ni ya stima. Hizi zilikuwa tunaweka tu kwa makaa. Yani Shein kuna vitu smart. Ukitaka wivu, ukitaka nini, eh? Unaweza nunua hata vitu kama hizi. Ai, mimi nilisema siwezi kosa kujipodoa. Eh? Kuna vitu smart manze. Unajipodoa, unaenda Kenya ukikaa smart. Smart. Ukipiga luku hivi. Nataka kuwaonyesha nini na sijui iko wapi. Kuna tu nini? Kama si mnaona hii ni wigi. Hii ni wig smart sana. Nilinunua huko tu Shein, kuna za 10 bob, kuna za 5 riyals, eh? Yaani unapiga luku. Kama ni hii kitu unaiweka hapa, eh? Unaiweka hapo. Mbona niwaonyeshe? Unaiweka hapo. Yaani unakaa, eh? Unakaa, hey, unakaa mtamu manzi. Tusifike pale Kenya na nini. Eh, unaona? Shein kuna vitu smart sana guys. Yeah. So guys, please bye. Thank you so much for watching. Please share, like and turn on the notification bell in case you are new to our channel. Please, we urge you to subscribe. Subscribe and share. Share it with your friends, pia wao wasaidike. Usisaidike peke yako. Juu after hii video kuna mtu tu atabeba pesa pale Kenya, ataenda ibiwe. Kuna mtu ataenda a exchange pesa Kenya, ataenda hasara. Aanze kusema I wish I knew this girl before. So guys, please share it with your friends, eh? Na kama kuna mahali nimekosea, sinaomba mnisamehe. Haki nawapenda sana guys. Thank you so much for your subscribe, for your support. Continue subscribing and let me know what you want me to talk about in the next video. Tuko hapa sisi kama Wakenya kuchanuana. Mi nawaambianga vitu zenye nimefanya. Nimeenda Kenya, nimerudi Saudi. So I have experience. I know what normally happens in Jomo Kenyatta International Airport, in Jeddah Airport, in Riyadh Airport. Yeah. Thank you guys. Bye for now. See you in the next video.